Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillah.
Sallallahu
Darasa yetu ya leo tunasoma hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ja'ala bani adama ala thamani khisal.
sallallahu sallallahu
Bwana Mtume amesema hivi, hakika Mwenyezi Mungu amejalia kwa wanadamu mambo manane. Arba'u li ahli aljanna, mambo manne katika manane hayo, mambo manne li ahli aljanna ni kwa ajili ya watu wa peponi, kwa maana wanaishi nayo mambo hayo duniani, lakini mambo hayo ni ya watu wa peponi. Kwanza, wajhun malihun, ni uso mkunjufu. Usiwe ni mtu mwenye kukunja kunja uso mbele ya wenzio. Ile kukunjua uso ni moja katika alama za watu wa peponi. Walisanun fasihun, na ulimi mzuri. Ulimi fasaha ni ule ulimi usiokuwa na maneno yenye ukakasi, matusi, kebehi, dharau. Ulimi wake mtu ukiwa fasihun, basi huyu mtu ana alama ya watu wa peponi. Wa qalbun taqiyun, na moyo wenye uchamungu, kwa maana moyo wenye woga, unaogopa kisichokuwa chako, unaogopa cha haramu kwa sababu sio chako. Vyako Muislamu ni vile vya halali. Kwa hivyo qalbun taqiyun, mtu mwenye moyo wenye woga ni sehemu ya alama ya peponi. Wayadun sakhiyun, na mkono ulio mkarimu. Mkono mkarimu na maana ni mkono mwepesi kuwasaidia wengine ambao wanahitaji. Wa arba'un li ahli nar, na mambo manne katika manane hayo ni kwa ajili ya watu wa motoni. Kwa maana ukiliona moja katika hayo ujue hiyo ni alama ya watu wa motoni. Moja, wajhun abisun, ni uso wenye kukunjamana. Umetokeza mbele ya wenzio, uso wako umekunjwa. Walisanun fahishun, na ulimi mbaya. Ulimi mbaya ni ule wenye maneno makali, wenye maneno yenye ukakasi, maneno ya matusi, kebei na dharau na kadhalika. Wa qalbun shadidun, na moyo mgumu. Moyo mgumu ni ule usio na huruma, umuonei huruma mtu mzee, umuonei huruma kijana, umuonei huruma hata mtoto, hata mdudu pia naye humuonei huruma. Wayadun bakhilun, na mkono uliobakhili. Mkono bakhili ni moja katika alama za watu wa motoni. Sadaqa Rasulullah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi amesema kweli.
Allah.
Waqala an-nabiyyu, na amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihdharu thalathata asnafi, tahadharini sana namna tatu za watu. Ihdharu thalathata asnafin minan nas, tahadharini na watu wa aina tatu. Wahum, nao kwanza, alulamau lghafilun, wanawazuoni waliojisahau, wanawazuoni waliojisahau, wasiojielewa kwamba wao ni wanawazuoni, wanatakiwa wakae mkao gani, wafanye nini ili waigwe na wengine. Hawa muwaogope sana, kwa sababu kukupoteza ni sekunde.
Walfuqarau almudahinun, na mafakiri waongo. Mafakiri mtu maskini lakini ni muongo, mdanganyifu, tapeli. Ule ufakiri wake ndio anachukulia kama ni fursa ya kuwadanganya watu kwa namna mbalimbali. Walmutasawwifuna aljahilun, na watu wenye kujifanya ni wanatasawufi lakini ni wajinga, hata hiyo tasawufi yenyewe hawajui. Walmutasawwifun aljahilun, na wenye kujivika utasawufi hali ya kuwa ni wajinga. Maneno haya ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muwatahadhari watu wa sampuli hiyo. Waqala an-nabii, na akasema Bwana Mtume, kiwamu dunia bi arbaati ashiya, mwendelezo wa dunia ni kwa mambo manne ndio dunia inaendelea. Awaluha, jambo la kwanza katika maendeleo ya dunia ni biilmi ulamai, ni kwa sababu ya elimu ya wenye elimu. Lau kama si elimu ya wenye elimu, dunia isingekuwa ina maendeleo hivi. Leo tuna umeme, tuna gesi, tuna kadha wa kadha vitu ambavyo vinatufanya maisha yetu yawe mepesi. Wathani, jambo la pili, biadili lumara, ni kwa ajili ya uadilifu wa maamiri, uadilifu wa viongozi wanaoongoza katika dunia hii. Pale mahala panapohitajika maji wakafikisha maji, panapohitajika umeme wakafikisha, panapohitajika barabara wakafanya hivi, panahitajika hospitali wakaweka hivyo. Uadilifu huo ndio unafanya nchi inakuwa na maendeleo. Ukiona nchi haina maendeleo, maana yake viongozi wake si waadilifu. Wathalithu, jambo la tatu, bi sakhawati al-aghniya, ni kwa sababu ya ukarimu wa matajiri. Matajiri hawakubali sehemu anayokaa pawe na ukosefu wa baadhi ya vitu, wasasa wa miundombinu. Kama pakiwa daraja hakuna, atafanya jitihada mpaka daraja liwepo, kwa sababu gari yake atakaipitisha. Ule ni ukarimu, daraja ile itatumika na wengine wasiokuwa yeye. Warabiu, jambo la nne linalofanya nchi au dunia ikawa ina maendeleo, ida'awati alfuqara, ni kwa dua ya watu mafukara. Mtu fukara maskini, lofa, mlala hoi, akapata mkate nusu, usiku wake ukawa umepita kwa nusu mkate hiyo, anashukuru na kuomba dua huyo aliyempa mkate, Mwenyezi Mungu amfanyie mambo yake ya usafi. Kwa hiyo maendeleo yatapatikana. Wewe uliyetoa mkate, dua ile itakufika na mambo yako yatakuwa ni kweli sahali mepesi. Yakishakuwa mepesi, kesho utoi tena nusu, kesho utatoa mkate mzima. Walaula ilmu lulamai lahalaka aljahilun, na lau kama sikuwepo elimu ya wanawazuoni, lahalaka aljahilun, na watu wajinga wangeangamia. Na ni kweli watu wajinga sisi tungeangamia kwa sababu waerevu hawapo, wajuzi hawapo. Leo operesheni zingekuwaje? Leo mama akipelekwa hospitali kwenda kujifungua, wanaorudi bila kupasuliwa ni wachache. Wengi wanapasuliwa matumbo, wanatolewa watoto. Na alhamdulillah operesheni nyingi zinakwenda vizuri, watu wanarudisha watoto nyumbani, akina mama wanapona matumbo yao, maisha yanaendelea. Lau kama si utaalamu huo, leo uzazi ungekuwa ni mgumu sana. Walaula sakhawatul aghniya, na lau kama si ukarimu wa matajiri, la halaka alfuqara, watu wa maskini wangeangamia. Lau kama si kuwepo matajiri, ukarimu wao ule usahihi wao kama wasingeutumia basi la halaka alfuqara, mafukara wangeangamia. Mara nyingine tajiri hakupi pesa moja kwa moja hivi, ila atakwambia tu hebu osha osha hapa kidogo. Utaosha kwanza, unaosha utaosha utaosha mpaka saa 6 mchana. Tayari tayari anatoa kitu anakupa. Lakini umefanya kazi, ile kazi uliyoifanya usingeipata hapa kwa tajiri, ungeipata wapi? Kwa fakiri. Wote mafakiri watupu, nani atakupa kazi? Kwa ile kukupa kazi ni moja katika sehemu ya sahaba. Walaula du'aul fuqara, na lau si dua za mafakiri, la halaka al-aghniyau, matajiri pia nao wangeangamia. Lakini wanapata dua wale za mafukara. Ah, bosi wetu bwana, Mungu amlinde, kwa sababu wanatetea kazi zao. Bosi akiwa hayupo kazi hapa hamna. Wala wanaomba dua kila siku, bosi wetu Mungu ampe uzima, bosi wetu Mungu amfanyie hivi, amuondoshee maradhi, amlindie mali zake, kwa sababu unajua na wewe kipato chako kinapita hapo. Walaula adilul umarai, na lau kama si uadilifu wa viongozi, kama ingelikuwa viongozi si waadilifu, la akala ba'dhu nnasi ba'dha, basi watu wangewala wenzao, watu wangewala wenzao. Kama yaakulu dhi'bu alghanama, kama vile mbwa mwitu anavyokula mbuzi. Ingelikuwa hivyo. Lakini leo umeona pamewekewa utaratibu kwamba mtu akimpiga mwenzake akipelekwa mahakamani tayari atapigwa faini au atapewa adhabu ya aina yote. Huyu kamwibia huyu kitu chake, kuna adhabu ipo huko serikalini. Sijui huyu kamuua mwenzake, pia kuna adhabu yake ipo. Sasa unaona watu wanaogopa mambo ya kuuana, wanaogopa kuiba, wanaogopa kutukana, wanaogopa kupigana hadharani, ni kwa sababu wanajua kuna adhabu yake. Lau kama ingelikuwa hizo utaratibu huo haupo, basi la akala ba'dhu nnasi ba'dha, watu wangewala wenzao.
Hapa kwenye nani kipengele kilichopita wakasema wale mutasawifuna, hawa tawafahamu vipi?
Masufi katika kanuni zao, kwanza si wa roho. Masufi kwanza si wa roho. Halafu sufi alama yake nyingine, akipata kidogo huridhika, akipata kingi anakitoa. Hii ni sifa yake sufi. Ya tatu ni mtu anayedumu na adhkari muda mwingi. Hii ni sifa yake. Ya nne, hana majivuno. Hizi ni baadhi ya sifa zao masufi. Ukiwasoma utawapata kwamba hawa ni usufi wa kweli. Sasa sufi wa uongo kwanza ni mroho, kila kitu anataka apate yeye, ujue huyu sufi muongo. Unaona? Kupata mwenzake yeye anasikia shida, huyu sio sufi wa kweli, sufi muongo.
Hapo katika kusema mlango wa masufi hapo kidogo umesema sio mroho, lakini tukiangalia hali tuliokuwa nayo sisi tumezidisha fitina nyingi sana. Alafu kitu kingine pia, hata hizi miradi tunakuwa hatuzifanyi, na ndio maana hatuwezi kubadilika kiathari, tunabaki pale pale. Fitina zimekuwa nyingi sana.
Ndio maana ya kuwekwa darasa kama hivi ili watu wajitambue. Ukiyasikia haya itabidi ubadilike. Uking'ang'ana pale pale ulipo utakuwa sufi muongo, maendeleo huna, na kila siku unajenga majungu, unajenga fitina, unajenga hivi na vile. Masufi wa uongo si kwamba